Awanyolea kipara Silver Strikers ni mwendo wa vipara. Hii sasa sisi tunasema Dube awanyorea dongo Silver Strikers.
Lakini watu tunaambiwa akili
Akili ni nywele. Dube kanyoa upara.
hapa meza inapindukaje?
Itapinduka hapo kweli?
Eh?
Bwana Dube kuwanyorea kipara Silver Strikers katika mchezo wa marudiano, swali linabaki pale pale, akili ni nywele.
Eh. Ndio. Eh.
Dube katoa nywele, tutapindua meza kweli?
Ndio. Ila Yanga kwenye hii michuano roho mkononi.
Ndio ndio, kila siku. Unakumbuka ile ya Belouizdad pia, roho mkononi,
Ile umeenda mbali ya juzi kati ile.
ile na TP.
Hakuna nyingine.
Kuna nyingine tulitakiwa tupate goli moja.
Ile ai ikawaje? Kwa nini inakuwa hivi?
Sije akajirudia yale. Ukimkumbusha mtu kwamba bwana tunapindua meza, hata kwa Belouizdad tulipindua, anasema wewe usiende mbali.
Eh?
Kuna nyingine tulitakiwa tupate goli hili, ilishindikana pale pale.
Ikawaje? Na hii ndio ushinde.
Hii tutakiwa kushinda kuanzia goli 2, na sisi tuna matumaini makubwa.
Kuanzia goli 2. Eh. Eh? Wewe na nani?
Matumaini makubwa yakiwa yameambatana na mashaka makubwa.
Wewe na nani? Kwamba wanaweza wakaisha hapa hapa.
Manake tukiwaletea utahira wale jamaa, wao watatuletea uchizi vunga.
Eh.
Uchizi vunga yule ndio alituletea mabarai.
Uchizi ni mchezaji kumbe.
Anaitwa uchizi vunga.
Hivi ikitokea Yanga hajafuzu kwenda makundi, tunatimua nani?
Ally Kamwe.
Eh?
Ikitokea Yanga hajafuzu, tutimue nani?
Hey. Wachezaji wote.